Majina naitwa Mr. Dadi Gogo, ni mwadhiri wa chuo kikuu cha Arua. Kama ambavyo mnafahamu ni kwamba nilikuwa hapa Iringa kwa muda mrefu na nilikuwa diwani wa kata Gangilonga pamoja na naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Iringa kwa mwaka wa 2017. Na baadaye kama mnavyokumbuka niliamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi mwezi wa 6 mwaka 2018. Leo nimewaita kwa ajili ya masuala kadhaa ya kuweza kuongea na umma wa Iringa pamoja na umma wa Tanzania kwa ujumla pamoja na umma wa watu wa mkoa wa Mara. Kwanza nichukue fursa hii kuishukuru sana wakazi wa Gangilonga kwa kuweza kuniamini katika uchaguzi wa mwaka 2015. Hawakuangalia kwamba huyu ni kijana, hawakuangalia kwamba huyu hakuwa mzao na mzaliwa wa mkoa wa Iringa, lakini waliweza kuniamini na kunichagua kuwa diwani wa kata Gangilonga. Pia nichukue fursa hii kuipongeza halmashauri pamoja na madiwani wote ambao waliweza kunichagua kuwa naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Iringa. Kifupi ni kwamba nilipata uzoefu mkubwa sana wa kufahamu masuala ya halmashauri, ya kufahamu namna halmashauri inavyoendeshwa, na kufahamu taratibu za kiserikali, na kufahamu namna gani uongozi jinsi ulivyo. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini tuliweza kuinject a brains katika ukuaji wa maendeleo ya halmashauri ya manispaa ya Iringa. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kuweza kutangaza nia kwamba mwaka huu vile vile nimeamua kugombea ubunge kwenye jimbo la Rorya ambalo lipo katika mkoa wa Mara. Kama ambavyo mnafahamu, mtu yeyote ambaye ni mwanasiasa, uhai wake wa kisiasa ni pamoja na kuweza kugombea nafasi zozote za kiserikali baada au kila baada ya miaka mitano. Baada ya miaka mitano. Natambua kwamba ikiwa Chama changu cha Mapinduzi kitaweza kunipatia ridhaa ya kuweza kupeperusha na kuwa mgombea, naamini kwamba uwezo, ujuzi, maarifa, ufahamu na elimu inayo ya kutosha katika kuwasaidia wananchi wa jimbo la Rorya. Natambua kwamba mbunge aliyopo amefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Lameck Airo amefanya kazi kubwa sana. Lakini kama ambavyo ilikuwa kwa Nabii Musa ambaye alifanya kazi kubwa sana ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani, lakini kazi ile aliweza kusaidiwa na Harun na baadaye Harun aliweza kuwafikisha wana wa Misri katika nchi ya Kanaani. Naamini kwamba ni wakati wangu mwafaka wa kuweza kusaidia na kupokea akijiti kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi wa jimbo la Rorya katika kata 26 za jimbo la Rorya. Ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wana wa Iringa, ndugu zangu wana wa Rorya, naamini kwamba mpaka sasa tupo mpaka sasa hivi ninapozungumza, Hatupo kuwatiania wengi, lakini mwisho wa siku mtu mmoja ndiye ambaye atapatikana, na kimsingi nitakuwa tayari kushindana kwa uwezo mkubwa, uadilifu mkubwa, nikiamini kwamba uwezo wa kushinda ninao. Ikiwa nitashindwa vile vile, nitakuwa tayari kumsaidia mgombea ambaye atakuwa amepatikana ili kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kushinda jimbo la Rorya kuanzia kwa nafasi ya urais, ubunge pamoja na madiwani. Ndugu zangu wanahabari, vile vile pia nichukue fursa hii nikiwa kama mwenyekiti wa shirikisho la waadhiri wa Chama cha Mapinduzi Nyanda za Juu Kusini, kwamba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ana nafasi kubwa kushinda na mpaka sasa atashinda kwa zaidi ya 90% kwa sababu ya kazi mbalimbali ambazo ameweza kuzifanya katika miaka mitano ya utumishi wake. Mtaona kwa mara ya kwanza rais ameweza kufanya na kutoa miradi mikubwa ya kimaendeleo. Ameweza kufanya maamuzi pale ambapo watu mbalimbali walikuwa hawawezi kufanya maamuzi. Rais Magufuli ameweza kuleta heshima, nidhamu na uadilifu kwa watumishi wa umma. Ni rai yangu kwamba haya yote Watanzania wanayaona. Jimbo la Rorya, kwa mara ya kwanza rais ameweza kutujengea hospitali ya wilaya ambayo mpaka sasa imeshafunguliwa. Ametoa zaidi ya 1.8 billion kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya pale maeneo ya wilaya pale maeneo ya Ingri. Haya ni mafanikio makubwa ambayo Rais Magufuli ameweza kuyafanya kwa wananchi wa mkoa wa Mara na kwa wananchi wa mkoa wa Mara na kwa Tanzania kwa ujumla. Tunaamini kwamba haya yote ambayo ameyafanya Watanzania wanayaona. Nichukue rai hii pia kuwaomba serikali na kupitia kwa TAKUKURU, naamini kazi kubwa ambayo inayofanywa na mkurugenzi wa TAKUKURU katika kuzuia na kudhibiti vitendo vya rushwa katika uchaguzi huu. Mtashuhudia watu mbalimbali mpaka sasa wameendelea kukamatwa na kuhojiwa. Ni rai yangu kwa kamanda TAKUKURU wa mkoa wa Mara aongeze kuweka jicho kali hususan kwenye jimbo la Rorya, hususan kwenye jimbo la Rorya. Kwa nini haya nayasema? Kwa sababu vipo baadhi ya vitendo visivyo vya kiungwana kwa watu wachache ambavyo vimeshaanza kujitokeza, vikiwemo kutoa rushwa waziwazi. Asimaanishi kwamba ni woga, lakini ni vizuri kwa wagombea wote kuwa na usawa katika kujinadi na katika kutangaza nia, pamoja usawa wa kidemokrasia ili uwepo, ili kila mtu awe na fursa. Nichukue pia fursa hii tena kwa mara ya mwisho kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Iringa, wananchi wa manispaa ya Iringa. Nimshukuru sana na rafiki yangu naibu meya na meya ambaye muda wake umeisha kwa kazi nzuri sana ambayo Mheshimiwa Riata aliifanya kwa miaka mitano ya utumishi wake. Ni rai yangu kwamba kwa sababu ni mwanasiasa, naamini bado na yeye pia nafikiri atagombea. Sijajua kwamba atagombea nafasi gani, lakini nipende kumtakia kila la heri. Jambo la mwisho ambalo asilo sana la umuhimu, niombe Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, hususan kwenye jimbo la Iringa mjini, waweze kutusaidia sana kutuletea mgombea ambaye atakuwa ni chaguo la wananchi wa Iringa. Na naamini ukifanya mpaka sasa hivi ukifanya mahesabu ya kisayansi, Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushinda uchaguzi kwenye jimbo la Iringa mjini. Mgombea yeyote yule ambaye atakuwa ni kijana, tayari atakuwa ana 20% za kura ambazo atazipata kutoka Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu kuna ugombe, kwa sababu 20% ya wapiga kura wana tabia ya kuchagua mtu ambaye ni kijana. Mkipata mgombea ambaye ni msomi, ingawa usomi asio sifa ya uongozi, lakini usomi unasaidia katika uongozi, itamsaidia kupata 10% zingine, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini katika usomi kwamba tukipata mgombea msomi watampigia kura. Mkipata mgombea ambaye ni mkazi wa manispaa Iringa, itaongeza tena 10% zingine, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini wakimchagua mtu ambaye anafahamika kwamba huyu anaishi sehemu fulani, huyu ana makazi sehemu fulani, wanaamini kwamba ni mtu ambaye atakayewasaidia, na awe anatoka Iringa, asiwe anatoka nje ya Iringa, na asiwe ni mkazi wa nje ya Iringa anakuja kugombea Iringa kwa nature ya siasa za Iringa. Akipatikana mtu ambaye anaelewa, mtu ambaye ana uwezo wa kuzungumza vizuri na kujenga hoja na kuaddress issue za wananchi wa Iringa, tena hapo unaongeza tena 10% zingine. Mgombea yoyote ambaye ana sifa hizo anakwenda kushinda jimbo la Iringa mjini na kuongeza mtandao wa Chama cha Mapinduzi tena kwa 50%, anakuwa na jumla ya 100% na anashinda mchana kweupe. Mimi nimtake rafiki yangu kwa muda mrefu Mchungaji Peter Msigwa, kwa sababu ameamua, kwa sababu anataka kugombea urais, na mshauri astaafu siasa za ubunge, astaafu siasa za ubunge kwa heshima. Umeelewa? Kwa heshima. Maana asipostaafu kwa heshima, umeelewa, anaweza akaibishwa na wananchi. Anaweza akaibishwa na wananchi. Nashukuru sana. Sana. Rorya inazo matatizo na changamoto mbalimbali. Ila licha ya kazi nzuri ambayo wabunge wengi walishaifanya, lakini bado Rorya inazo changamoto mbalimbali. Mojawapo ya changamoto ya Rorya ni ukosefu wa maji safi na salama. Namshukuru Waziri wa Maji pamoja na Katibu Mkuu wa Maji Profesa Kitila Mkumbo, alisaidia baadhi ya sehemu kuchimba visima na kusambaza maji, lakini 80% ya Rorya haina maji safi na salama. Na haiwezekani kumelewa, haiwezekani Rorya ipo pembezoni mwa ziwa Victoria, lakini wabunge wa mkoa wa Mwanza, wabunge wa mkoa wa Simiyu, wabunge wa mkoa wa Tabora, wabunge wa mkoa wa Shinyanga waliweza kuungana na kushinikiza serikali ikaanzisha mradi wa maji wa kutoka Lake Victoria, kutoka Victoria hadi Igunga, na mradi sasa hivi upo katika hatua za mwisho za utekelezaji. Rorya, kutoka Rorya mwanzoni ziwani hadi mwishoni daraja ya Kirumi ni urefu wa kilomita 50, lakini mpaka sasa hakuna maji safi na salama. Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo Rorya inazo. Masuala ya afya, masuala ya afya, masuala ya miundombinu, barabara. Rorya ina kipande cha lami cha kilomita mpaka sasa hivi cha lami cha kilomita 10.5 ya kutoka Mika hadi Utegi. Lakini Rorya ina umeelewa, akipatikana mbunge ambaye atakuwa akifika bungeni akijenga hoja, tuna uwezo wa kuwa na barabara ya lami kuanzia Utegi, Shirati hadi Kirongwe mpakani TANROADS, ambao ni urefu wa zaidi wa kilomita karibia 45. Na niwaambie tu ni kwamba ile kaunti kwa kwamba wilaya ya Rorya imepakana na nchi ya Kenya, especially kaunti ya Kisumu, kaunti ya Migori. Kaunti ya Migori inayo population zaidi ya watu milioni 4 ambao ni sawa na Dar es Salaam. Tukiweza kuwa na barabara nzuri, tukiweza akuboost miundombinu vizuri ya kilimo, Rorya ina uwezo wa kuweza kuilisha kaunti ya Migori. Tumeshuhudia mazao mbalimbali ya kibiashara yakitoka mkoa Simiyu, yakitoka Ukerewe, yakitoka Mwanza, yakitoka Shinyanga, yakielekea kaunti ya Migori nchini Kenya. Lakini wananchi mpaka sasa hivi wananchi wa Rorya hawayaoni haya. Kwa nini hawayaoni haya? Kwa sababu kulikuwa kuna ombi fulani kidogo la kuweza kuwatia hamasa, na vile vile pia ukiwekea miundombinu mizuri ya barabara, naamini kwamba uchumi wa Rorya, wa halmashauri pamoja na uchumi wa mtu mmoja mmoja utaweza kuimarika.